Tuangazie masuala ya upanzi wa miti ambapo Wizara ya Utunzi wa Mazingira na Misitu imebainisha kuwa haina nia ya kugeuza Kenya kuwa msitu. Akiongea jijini Nairobi, Waziri Soipan Tuya alisema mpango wa kufikia asilimia 30 ya utando wa misitu kupitia upanzi wa miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2020 na mwaka 2030, kunradhi, ni mkakati mwafaka ambao unatekelezwa katika maeneo makususi humu nchini na unahusisha wanafunzi kutoka taasisi zote za elimu kupitia Wizara ya Elimu. Waziri Tuya aliandamana na mwenzake wa elimu Ezekiel Machogu alitoa wito kwa kila Mkenya kupanda angalau miti mitano mwaka huu katika maeneo yao ya makazi kutokana na hali nzuri ya hewa ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuhakikisha mazingira safi.
We will do this with each and every ministry. One of the products of this engagement is a strategy by the Ministry of Education itself, which we shall be launching soon, so that we have ownership by each MDA of the strategy.
One thing that we have said in collaboration with the Ministry of Environment is that we will be able to start tree nurseries at each and every level, at each and every state department of our ministry, starting with higher education, where we have 74 of our public and private universities.